Naomba nisome wakati anajiandaa, atakuwa akijiandaa kwa Mwanzo 37. Naomba nisome. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao atakuhesabu. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Haleluya. Amen. Leo tunaendelea na somo letu namna ya kupanua mipaka, na leo tutakuwa na kipengele kingine kinaitwa kanuni za kupanua mipaka. Kanuni za kupanua mipaka. Principles of enlarging your territory. Principles of enlarging your territory. Kanuni za kupanua mipaka yako. Hallelujah. Na kanuni ya kwanza inaitwa uwe na maono au ndoto. Kanuni ya kwanza ni maono au ndoto. Hallelujah.
Amen.
Soma pale mama. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11.
Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 6. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili.
Amen. Nimesema somo letu ni kanuni za kupanua mipaka. Na tumeanza na kanuni ya kwanza inaitwa ndoto au maono, ambapo kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, kitabu hiki cha Mwanzo 13 mpaka 17, tunamwona hapo Ibrahimu. Ni baadaye tunamwona mjukuu wa Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 11, naye pia akiota ndoto. Na nitasoma tena kwenye kitabu hicho cha Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi 49. Soma kwa haraka. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na akamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, kwa watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, Mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Sefanathi Panea, akamwoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ili uweze kupanua mpaka wako lazima uwe na ndoto, na tulishazungumza tangu mwanzo kwamba kupanua mpaka ni kitendo cha kujiongeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ili uweze kujiongeza lazima ujue ndoto yako, ama lazima uwe na ndoto. Ndoto au maono nini? Sina mpango wa kuzungumzia ndoto ile unayoota usiku, wala maono unayoyaona ukiwa umelala au ukiwa unatembea au vyovyote uko kwenye maombi. Sizungumzii kwa namna hiyo. Nazungumza maono kama dira. Nimejaribu kuandaa maana chache za neno maono hapa. Nimesema maono ni uwezo wa kuona mwisho. Maono ni uwezo wa kuona mwisho aliyokuandalia Mungu duniani. Mwisho aliyokuandalia Mungu duniani. Ama maono ni picha ya maisha yako ya baadaye. Haleluya. Maono ni lugha ya Roho Mtakatifu ambayo yanakupa wewe na mimi kuona baadaye au kuona mimi ni nani au kujua wewe umeumbwa kwa kusudi gani duniani. Haleluya.
Amina.
Ukijua kwa nini Mungu alikuumba haitatosha mpaka Mungu akuonyeshe amekuumba wewe uweze baadaye. Haleluya. Nimekwambia nikiwa mtoto nilikuwa ninaota, nikiwa darasa la tatu naona makundi makundi ya watu nikiwaongoza, maelfu ya watu. Wakati huo ungezungumzia habari ya kanisa lenye watu wengi sana, ni watu 50, 100. Lakini nilikuwa ninaona watu zaidi ya elfu na kama sio maelfu ya watu nikiwaongoza, tukivamia, tukienda kwenye miji, tukiendelea na safari. Ndoto hizo hazijabadilika hata leo. Haleluya. Kwa hiyo maana yake ni kuwa tangu ulipokuwa mtoto au tangu ulipookolewa au la ulianza kuona maisha yako utakazokuwa baadaye, kitu ambacho tunasema ni shauku yako kitokee ukiwa hai, ndio tunaita ndoto yako, kitu ambacho kinaumbwa na Mungu ndani yako kitokee ukiwa hai. Haleluya.
Amen.
Sasa ndoto ziko za aina mbili, au maono ya mtu katika maisha yako ya aina mbili. Yako maono ambayo mtu anapewa na Mungu kwa sababu ya kusudi aliyoitiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini yako maono ya akili yanayotokana na kiu na ndoto za kawaida za kibinadamu. Nataka niwe na fedha kiasi gani? Nataka niwe na elimu kiasi gani? Nataka niwe na nini na nini cha kumiliki duniani. Yote hayo mwisho wa siku unapokuwa umeokoka, linaumbika moja linaloenda kuyatawala haya mengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maono ni lugha ya Roho Mtakatifu ambayo anaileta ndani yako kukuonyesha wewe uwe nani katika maisha haya ukiwa bado hai. Tunamwona mtumishi wa Mungu Suleiman kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani maono yanayoumbika yanatengenezeka ndani ya nafsi yako, unaanza kujiona wewe ni nani ndani ya moyo wako. Ukishaiona ile picha ndivyo utakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Picha hiyo huwa inaumbika taratibu taratibu, na huwa haifanyi haraka, inaumbika taratibu taratibu. Ni picha inayokuja kwenye akili na kwenye moyo. Tunamwona sasa mtumishi wa Mungu Ibrahimu anaambiwa inua macho yako. Anapoinua macho yake, sasa watu wengi wanafikiri lile neno inua macho yako ni maneno na ni macho ya kawaida ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuulize swali, na wewe nikupe swali lile lile la Ibrahimu. Inua macho yako ione urauni. Amini, hata ukisimama hapo ulipo utaiona urauni. Urauni hizo. Lakini Ibrahim anaambiwa inua macho yako, anatazama nchi, anaambiwa unavyoona mpaka mwisho wa macho yako ndiyo umiliki wako na uzao wako. Tuko pamoja? Kwa lugha nyepesi, Ibrahim alichukuliwa kwa namna ya rohoni, akaonyeshwa nchi yote ya Israeli. Amen. Akaonyeshwa nchi yote Israeli na kila kitu kilichopo na utajiri wake. Akaambiwa nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Sasa nikupe challenge ya pili kuthibitisha wasalamu. Nchi hiyo nyakati hizo ilikuwa ni jangwa sana. Tunaelewana? Ilikuwa nini? Jangwa. Kama Ibrahim angekuwa anaonyeshwa kwa macho ya kibinadamu, kumbuka Ibrahim yuko kwenye nchi hiyo, nchi ni kame, hata Ibrahim imeshindikana kufanya kazi yoyote, hata kazi ya mkono imeshindikana. Ibrahim ana ng'ombe, ana kila kitu, lakini vyote hivyo imeshindikana kulima na kuweka samaki hata kwenye mazao aweze kuvuna chochote cha kumfanya yeye aishi. Bado kwenye nchi anatoka anaenda Misri. Tuko pamoja? Kwa hiyo nchi ile ilikuwa ni kame, lakini Ibrahim anaambiwa inua macho uone. Anapoiona anaiona a greenish land, anaona nchi yenye ukijani, nchi iliyonona, nchi inayomiminika maziwa na asali.
Amen.
Unanielewa? Umenielewa mwana wa Mungu vizuri? Na tuko pamoja.
Amina.
Anaona nafsini mwake, anachukuliwa kwenye nafsi yake, kwenye mawazo yake, kwenye mawazo yake yanachukua mawazo kwa jinsi ya rohoni. Anaona nchi nzima, anaona utajiri ulio ndani ya ardhi anayopewa yeye na watoto wake. Si tu hivyo, anaiona nchi ile, sio tu hivyo, anaona na watoto wake wakiwa wameijaza ile nchi yote. Alafu anaambiwa hii nchi wewe na uzao wako na watoto wako Wengi kuliko mavumbi ya ardhi. Haleluya. Haya anayoambiwa Ibrahim bado hata mtoto hana. Sasa nitamani ningesema neno hapa kwamba vision comes with packages. Ndoto inapokuja inakuja ikiwa na package kamili. Haleluya. Ikiwa na kila kitu ndani yake, ikiwa imesheheni mambo yote ya kukusaidia wewe kuikamilisha ile ndoto. Wana wa Mungu wengi tumeishi maisha haya tunayoishi kwa sababu hatujaijua ndoto. Haleluya. Hatujajua nini? Ndio maana ni rahisi kwenda kusoma chochote, kufanya biashara yoyote, kuelekea na kuishi popote, lakini ukiwa na ndoto huwezi kuwa namna hiyo. Amen. Yusufu akiwa bado mdogo anaambiwa Yusufu, angalia Yusufu mwenyewe. Yusufu halisi sio wewe unayeonekana saa hii. Yusufu halisi ni huyu unayemwona kwenye ndoto. Yusufu anaanza kumuona Yusufu halisi kwenye ndoto. Yusufu halisi ni waziri mkuu. Alafu Yusufu anayeonekana kwa sasa hana shule, ni mdogo kuliko wote. Kwa mila na desturi za Kiisraeli, aliye mdogo hana chake. Alafu cha kushangaza, ndoto inaonyesha yeye ndiye bosi wao wote mpaka na baba yake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo inaitwa ndoto. Kwa hiyo alipowasimulia ndugu zake, nao wakaielewa ndoto. Alipomsimulia babake, naye akaielewa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasumbuka, wakati nasumbuka sasa, huduma, wito, vitu vinaenda vigumu vigumu, nikamfuata mchungaji mmoja, nikamwambia baba, yaani sasa hapa nilipo kama sio kufa sijui, ila naona A B C D. Akaniambia naam mwanangu, kumekucha. Bwana Yesu atusaidie. Akaniambia kumefanyaje? Kumekucha tayari. Kwa hiyo jipange, wakati ndio kumekucha hivi, huduma kwenye pamba moto hivi. Haleluya.
Amen.
Ndivyo Yusufu alivyoambiwa na baba yake, ina maana wewe utatawala sisi wote. Kwa lugha nyepesi, Yusufu anayeonekana leo ni mdogo kama binti yako hapa, lakini tayari huyu ni mtumishi mkubwa. Yusufu anajiona akiwa waziri mkuu, anajiona akiwa ni mmiliki wa wengine wote, lakini ukimwona saa hii hafai wala hastahili, hata kubeba kwenye kiganja hafai. Haleluya.
Amen.
Hata kama hujui Kiingereza sema just
Yes.
as I am.
As I am.
Kama nilivyo ndivyo Bwana anavyotamani kulitumia. Vile vile ulivyo ndivyo Mungu anavyohitaji kutumia. Hahitaji kukubadilisha uwe bonge, hahitaji kukubadilisha uwe mrefu, hahitaji kukubadilisha uwe mfupi, hahitaji kukubadilisha uwe namna nyingine, ila hivyo hivyo ulivyo ndivyo Bwana anavyokuhitaji uende kwake kama ulivyo.
Amen.
Alafu akutumie utukufu wake. Na Mungu anapenda mnyonge, yule anayejiona kuwa mimi si lolote, kama Ibrahim alivyokuwa anajiona yeye ni mgeni, Yusufu alipokuwa anajiona yeye ni mdogo, Gideon alipokuwa anajiona yeye ni mdogo, ni mdogo mno, Yeremia alipokuwa anajiona yeye ni mdogo, lakini ndivyo Mungu ndivyo hivyo alivyokuwa, alikuwa akimuita. Haleluya!
Amen.
Nafurahia kwamba nimeitwa hivi hivi nilivyo.
Haleluya.
Amen.
Bila shaka Mungu naye ameridhika kuniona hivi hivi nilivyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usiniombee niwe mrefu zaidi. Wewe niombee nitimize ndoto tu basi. Haleluya.
Amen.
Wala usiniombee niwe mrefu kuliko kawaida ili wasikie watu. Mwachie baba Steve mwenzangu. Mungu amemjalia. Basi. Sasa mbolea zaidi anaongezeka zaidi. Ni neema yake. Na mimi nimepewa hii neema ambayo naweza nikainama na kuinuka ghafla. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha hivi, kama vile vile ulivyo, Mungu ana haja na wewe. Mwambie jirani yako, kama hivi hivyo ulivyo,
Kama hivyo hivyo ulivyo, Bwana haja na wewe.
Mungu ana haja na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako. Ibrahimu akainua macho yako. Na mimi nikuulize swali, wewe unaona nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unaona nini miaka 10 ijayo? Unaona nini miaka 20 ijayo? Unaona nini miaka 50 ijayo? Haleluya.
Amen.
Kama hauna majibu leo ni siku yako. Na kama una majibu leo ni siku yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama hauna majibu ya haya maswali leo ni siku yako. Na kama unayo majibu ya haya maswali leo ni siku yako pia. Haleluya. Nikiwa bado sijaoa, niliona mtoto wangu yule wa kiume akiwa na miaka 40. Haleluya. Akiwa na miaka 40 anavyofanya kazi ya injili duniani kwa kasi kupita kawaida, mara ngapi vile baba yake amefanya kwa spidi kupita kawaida, lakini Mungu akanipa maonyo. Furahia kumuona yule pale, angalia atakapopita. Hapo ndipo moyo wangu ukaendelea kuhuzunika. Naweza kuona vile anapopita hata saa hii, nasikia uchungu, sometimes nalia, Baba ni nini? Lakini ndio huyu huyu hivi hivi alivyo, sihitaji kukata tamaa. Amen.
Amina.
Sihitaji kukata nini?
Tamaa.
Kwa sababu ninamuona yeye halisi akiwa na miaka 40 akifanya replacement. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi yangu ya miaka 40 ikiisha, mimi nitapaswa kustaafu, alafu nimwachie mwenye nguvu aendelee. Haleluya. Kwa hiyo ndoto unayoweza kuwa nayo ndiyo inaweza kukupa nafasi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba niingie kipengele cha pili, kinasema nawezaje kujua maono au ndoto yangu? Nawezaje kujua? Nitajuaje sasa kama ninayo ndoto, kama ninayo maono ambayo Mungu anataka niyaishi? Maono ya Mungu ni mengi mno, lakini nimekwambia yanaumbika taratibu, na ninatamani uanze kuumba tangu nyumbani kwako binafsi. Sina muda, lakini ninatamani nikupeleka hatua kwa hatua mpaka chini kabisa kwenye nyumba na kwenye maisha ya mtu mmoja tu binafsi, peke yake, peke yako. Hatua ya kwanza ili uyajue maono yako. Hatua ya kwanza, kiu na shauku ya kujua mapenzi ya Mungu maishani mwako. Kiu na shauku ya kujua mapenzi ya Mungu maishani mwako. Fungua kile kitabu kile cha Warumi 12. Warumi, wewe mama, fungua Zaburi ya 42. Warumi 12. Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma pale. Imeandikwa, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Biblia ya Kiingereza inasema the will of God, nia ya Mungu katika maisha yetu, ndoto ya Mungu katika maisha yetu, tupate kuijua. Kwa hiyo tugeuze nia zetu, tutengeneze nia yetu katika kutaka na kutamani mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Hebu soma hapo mama, moja mbili.
Nitasoma Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu, ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionane mbele za Mungu?
Amen. Anasema nafsi yangu ina kiu na Bwana, kama vile ayala anavyoionea shauku mito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka Mungu aupe ndoto ndani yako, anza kuwa na kiu ya kutaka mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yako. Umba kiu ndani yako, iwe kwenye nyanja yoyote, kwenye uchumi na kwenye huduma. Mimi nimebase kwenye haya maeneo mawili makubwa, kwenye uchumi na kwenye huduma. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu kwenye uchumi wako, kiu yako kwa Mungu juu ya mapenzi ya Mungu katika eneo hili iumbike. Mungu, umeniumba mimi kuwa maskini? Unakuta maandiko yanaanza kutiririka ndani yako. Yanapotiririka yale maandiko yanakupa na picha. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo maandiko yanahusiana na eneo la utajiri, eneo la fedha, eneo la uchumi, eneo la biashara. Kadri unapotengeneza shauku kutaka kutoka kwa Mungu, mapenzi ya Mungu juu yako kuhusu uchumi wako, hali yako ya kifedha, hali yako ya kiuchumi, nia yako inapoumbika zaidi kutoka kwa Mungu, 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 Mungu. Mtumishi mmoja anaitwa David Oyedepo ni kati ya wachungaji matajiri, nafikiri ni mtu wa kwanza au wa pili duniani kwa wachungaji matajiri. Alikuwa anamlilia Mungu, Mungu uchumi, Mungu uchumi. Mungu akampa andiko moja tu, akamuonesha kule aliko. Na sasa nafikiri kanisa lake ndio kanisa la kwanza duniani lililojengwa jengo kubwa zaidi kuliko jengo kubwa liko Nigeria, ni Mwafrika, sio mzungu. Jengo kubwa kuliko yote liko pale, amejenga jengo la kutisha. Kuona helikopta zimepaki nje wakati wa ibada jambo la kawaida, watu wamekuja ibada. Hivi unaona hivi? Bwana Yesu atusaidie. Helikopta zimebaki pale, jeshi zimebaki pale nje, watu wanatoka huko wamekuja ibada kanisani kwa ndege, jambo la kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini akikuonyesha alipotokea, kwenye familia aliyotokea, hautaamini. Na mimi nimekuja nikutie moyo leo kwamba mtumishi wa Mungu usiogope wala usijali kama mazingira uliyo nayo yanakutisha. Nilikwambia siku ile, ukiona mazingira haya yanasumbua, wewe mwambie Bwana, nina kiu, ninataka kuona macho haya yakamate funge kabisa na kitambaa. Ambia Bwana, ninataka kuona macho yale mengine yaone.
Amen.
Nataka nione, nataka nijue, ili ninaposema alafu nijue mpaka wangu ni huu, maana maono ndio yatakayokupa mpaka Maana maono ndio yatakayokuchagulia rafiki. Maana kama hauna ndoto unaweza ukafanya chochote, lakini ukiwa na maono na kiu na shauku inaumbika ndani yako ya Mungu akakupa maono, hauwezi kufanya jambo lolote. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Huacha kujizuia. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu watu wasipokuwa na maono, Mungu mtu huyu hana mwelekeo. Mungu akupe mwelekeo leo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi fuatilie tangu nimeanza Januari mwaka jana tarehe 20, nilianza hapo huduma yangu ya kwanza. Fuatilia mahubiri yangu, fuatilia mafundisho yangu, fuatilia mipango yangu, fuatilia mikakati yangu, utajua kule ninakoelekea. Utajua. Hautanikuta hata siku moja. Yaani nikitokea nimepewa kinabii ujumbe tofauti, ni kwa namna ile Bwana amenipa hivyo. Lakini hivi ninavyonena sivyo ambavyo Bwana ameniita na sivyo Bwana ameniwekea, na ninapata ufunuo wa kila siku usiokauka kwa ajili ya kile nilichopewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukikutana na mchungaji mwingine utakuta yeye kazi yake ni kukemea dhambi mchana, kukemea dhambi usiku, lakini nakuhakikishia hata yule anayekemea dhambi mchana na usiku, naye kwake kuna wazimu. Haleluya.
Amen.
Na yule ambaye utakaokuta akikemea dhambi anaonyesha watu ndoto waliokubaliwa na Mungu. Mungu, yaani hauwezi ukamtenda Mungu dhambi wakati unaongea na Mungu. Utamtendaje ndugu yangu? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utamtenda Mungu dhambi? Haujakutana naye. Mwanamke na mwanaume huwa hawawezi kutendeana mabaya. Yaani mwanamke au mwanaume katika ndoa hawawezi kusalitiana kama kila linalowapasa kuwa nalo wanalo. Tuko pamoja? Especially mwanamke. Mwanamke akitimiziwa mahitaji yake yote na mumewe, yaani mtu mwaminifu 100%, labda awe na roho hapa hata toka vile vile kanisa la Mungu likikaa na Mungu ama wewe ukikaa na Mungu kila siku ni Baba horika rukushipita latusipika. Hayo mengine yatoka wapi?
Hayapo.
Hayatakuja. Tunaelewa eh? Kwa hiyo ukikaa kila siku unakemea dhambi, mwana wa Mungu, bado kama hauna ndoto, dhambi zote zikiisha, alafu wewe hauna ndoto wala mwelekeo wowote, dhambi itakuja na itakupiga tu tena, kwa sababu huna mwelekeo. Hebu jamani, tujiulize swali. Hivi inawezekana ukapanda toka hapo ukaenda pale stendi, ukakuta gari inakuja ukasimamisha, hey, hey, simama simama, ukapanda. Ukishapanda wala boda anakwambia peleke nauli, unatoa na shilingi 10,000. Hey, hii gari inaenda hiyo 10,000 ndio ya nini? Unaenda wapi wewe? Unasema popote tu. Inawezekana?
Hapo.
Unaambia kupanda gari ambayo wewe unaenda wapi? Unasema popote. Inawezekana wewe? Hilo gari shuka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama umepanda gari la maisha ya namna hiyo, shuka leo. Tuanze maisha yenye ndoto. Tuanze maisha yenye nia. Tuanze maisha yenye mipango, maisha yenye mikakati ambayo tunajua tunaenda mbinguni. Kwa hiyo kama ninaenda mbinguni, wale marafiki wa ajabu ajabu, yeye weka pembeni. Wale biashara za ajabu ajabu, yeye weka pembeni. Ambia mimi ninaenda, ninayo safari ninaelekea. Haleluya.
Amen.
Hata mimi niko Rombo, ninayo ndoto kamili ya Rombo. Ipo tu kwa sababu inacheza. Hapana, ninayo ndoto. Haleluya. Nayo ndoto.
Amen.
Ninayo ndoto, nilikwambia, nimeambiwa nijenge daraja, nimeambiwa niwaunganishe hawa watu na ufalme wa mbinguni, na nimeona moto ukiwaka, nimeona moto akivamia miti na vijiti. Sitasahau siku nilipoona ndoto ile. Ndoto niliona nikiona makanisa ya Katoliki yale yote, na nikaona pale Mungu amekasirika Kawaida juu yao namna wanavyowafanya watu kuwa jehanamu mara mbili. Nikajua hakuji asubuhi, maana nilijua nilifika kesho asubuhi nitakuta wale wameshapigwa ovyo ovyo, na pale mabofu kazi yangu ili kufungulia kabisa huko ndani. Sitasahau. Lakini nataka nikwambie, hata ijapochelewa na isubiria ahadi. Biblia inatuambia kabisa kuota ndoto haki ni sisi.
Amen.
Usife ukiwa na ndoto. Ukitengeneza kiu ya kupata kwa Bwana, Mungu ataleta.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya kwanza. Unajua wakati mwingine kule kwetu sisi Bwana tunaongea sana. Sasa hii ndio tatizo lingine tena. Haleluya. Kanuni ya pili inatuambia kujitenga katika eneo tulivu na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kujitenga katika eneo tulivu na kumsikiliza Roho Mtakatifu ni kanuni ya pili ya kupokea au kupata maono. Anataka tutapataje maono sasa? Juaje maono sasa? Kwambia kanuni ya kwanza kiu, kanuni ya pili kujitenga au kuwa na muda wa kujitenga. Sasa nasema weka muda wa kukaa na Mungu na kumsikia Mungu kwa ajili ya kujua na kuendeleza mpango wake kwako, ili ujue mpango wake. Kumbuka, nguvu ya kuendelea iko katika kuona. Haleluya.
Amina.
Dada mmoja ni mshindani mkubwa wa kuogelea kwenye duniani, anaogelea mara nyingi, ni mshindani mkubwa sana, ni mtu ambaye ameshika nafasi ya kwanza mara nyingi duniani. Siku moja kule Marekani kukawa kumetokea ukungu mkubwa sana, na lile wingu likawa limefunika eneo hili. Sasa wako kwenye mashindano, wanaendelea wanashindana. Sasa unajua wenzetu wana vifaa, wanaogelea wanaogelea. Sasa wale wengine viongozi wale wanaofuata wamepanda kigari cha kwenye maji inawaongoza, kinaenda nao wale wanaoogelea wenyewe wanaogelea, wanashindana kuogelea. Yule dada na uzoefu wake wote alitoka akawa anaogelea, anaona hafiki, anaogelea, anaona hafiki, anaogelea, anafikiri labda hapo ndio mwisho, hafiki. Anawafika, anaangalia wengine, anakuta wanakuja kwa kasi, naye anaogelea, anaangalia huko wanakuja, anaendelea kupiga biza, anapiga biza, anapiga biza, anafika bwana hafiki. Akamwambia yule kiongozi, bwana, mimi nitoe tu kwenye maji, nimeshindwa. Akamwambia yule bwana, endelea kaka, kata mkono kidogo, kaka, jikaze, endelea, endelea. Anasema hapana, nimechoka. Endelea, akajikaza kidogo, akamwambia kaka, tafadhali naomba nitoe, mimi nimeshachoka. Kaka tena, hata tafadhali, nimechoka. Wakamtoa kwenye maji. Wanapomtoa hapo, anainuka, anaona mwisho huo hapo. Wenzake wakachukua ushindi. Bwana Yesu atusaidie. Waandishi wa habari wakamuita baadaye, dada, tuambie ni nini kilichotokea? Akasema nilikuwa sioni mwisho, kwa hiyo ndio maana nilikata tamaa. Bwana Yesu atusaidie. Vile vile kwenye maisha yetu, kama huoni mwisho wa safari yako, huoni mwisho wa njia yako, huoni mwisho wa jambo unaloanza kulifanya, huoni mwisho wa unakoelekea, huoni mwisho wa wito ulionao, huoni mwisho au sababu ya kuishi duniani, huioni. Wakati wowote mtu akikuudhi, unaweza kujinyonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama unaona, hautakata tamaa. Unapopita katika hali ngumu, hautakata tamaa. Unapokuwa unapita katika msitu wenye giza nene zito na lililotokana namna hiyo, huoni hata mwelekeo, lakini unaona ukikanyaga panakanyagika. Endelea, bado kidogo utafika, usiogope. Amen.
Amen.
Lakini kama unaona, unajua ni pale ninapoenda, lakini hapo katikati ninaona kuna msitu mnene, unasema potelea pote, nitakatiza hapa, na ninajua nikikatisha tu hapa nitatokea kwenye nuru. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe mwana wa Mungu, ukiwa na ndoto itakupa nafasi ya kuendelea mbele hata katika magumu na mapito machungu sana, ambayo mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa haoni, lakini anaona sasa ni nini. Hii yote dunia ni mbaya, kila kitu hamna lolote, ni mateso miezi 9 akiwa amelala kitandani, hata wa kumtazama hayupo Badala yake watu wamesimama wanasema yaani mpaka mke wake anasema kamshukuru Mungu upe. Kinachomtesa ni mapenzi ya Mungu, ni ndoto aliyokuwa nayo Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie waliofanya mambo makubwa kwenye Biblia yakaandikwa, hawakutenda mambo ya kutisha, walitenda mambo haya haya ya kawaida. Ni wewe tu kukubali kujiunganisha na ndoto ya Mungu, kukaa kwenye eneo lenye utulivu, alafu kumwambia Baba, Baba, mbona ninasikia mtu fulani, mbona nasikia mchungaji anasema yeye ana mwelekeo, mbona ninasikia yule anasema ana hiki, mbona nasikia yule mtumishi anasema hivi, mbona ninamuona yule ndugu yeye kwenye uchumi wake anasema anaelekea mahali, mbona mimi sioni ninakotakiwa kufika? Baba, ninakusihi mkamate shati kama Yakobo. Haleluya.
Amen.
Kaa naye kwenye kona, mwambie Baba, tafadhali usiniache katika giza, nionyeshe. Biblia inasema wewe ndio nuru yangu, wewe ndio njia yangu, wewe Mungu unanishika mkono, unanipeleka, lakini huko unakonipeleka ni wapi? Mbona mimi sikujui? Tafadhali, tafadhali kaa naye kama baba, anza kumwambia sioni, mbona sioni, mbona sioni, mwisho wa hii ndoa ni upi? Mwisho wa hii huduma ni upi? Mwisho wa hii biashara ninayotaka ni ipi? Mwisho wa hii maisha ni upi? Mwisho wa hapo nilipo ni upi? Baba, nionyeshe, nionyeshe, nijulishe, ili nione nisije nikakata tamaa. Wakati wengine wanakata tamaa, mimi nipate nguvu mpya na kupaa kama tai. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini ikiwa hauoni unakoelekea, utakata tamaa kama yule dada. Kwa hiyo usije kamwe ukakubali hata kwenye wito wa utumishi wako. Mtu asije akakwambia unaitwa. Mimi kama mchungaji wako naweza nikakwambia leo hii unaitwa, Mungu akutumie. Mwenye kutengeneza ndoto ni wewe na Mungu. Amen.
Amen.
Lakini mimi naweza nikapewa neno la kinabii kwako, Bwana wewe unaitwa na Mungu kwenye utumishi. Wewe unahitaji kutengeneza ndoto.
Amina.
Hata kama mimi nitasema Bwana, nimefungua kigango pale chini, naomba uende niambie Baba, bado sijapata ndoto, sijajua mwisho wa huduma yangu, sijajua nimeitiwa nini. Sawa, nimeitwa na niambia nikawa mchungaji, nashukuru, lakini kusudi langu, ndoto yangu ni ipi kwenye uchungaji huu nilioitwa? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wengi wamekata tamaa kwenye ndoa zao kwa sababu hawaoni mwisho. Vijana wamekata tamaa, wanamwacha Mungu, wanaenda kuolewa ovyo, wanaenda kuoa ovyo kwa sababu hawaoni mwisho wa maisha yao. Lakini kama ungejua, kama ungekaa Mungu anakujulisha mwisho wa mambo yako, ungetulia kimya, ukamwambia Baba, niko hapa, na Baba naye atakwambia tulia mwanangu, maana muda wako bado unakuja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndoa yako inakuja, iandike hiyo ndoa inakuja na kukuvutia. Oh, maisha yako mazuri yanakuja. Tena Biblia inasema anakuja wakati wa kustareheshwa, unakuja wakati wa kustareheshwa. Huku kupita kwenye tabu ni kwa kitambo tu, unakuja wakati wa kufurahia maisha. Maana sijaumbwa mimi niwe maskini, sijaumbwa niwe wa mateso, sijaumbwa niwe wa maomba.
Amen.
Hapana, nimetumwa kutoka juu na ufalme wa mbinguni. Sijatumwa na mwanadamu, sijatumwa na msomi, sijatumwa na mwenye mwili wala mwenye uwezo wa kawaida wa dunia, wala sijatumwa na yeyote. Nimetumwa na mfalme mwenye uweza, mwenye nguvu, kila kitu kiko kwake. Nikitumwa na yeye, nina shida gani?
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo siogopi, ijapokuwa leo sina nguo. Nilimsikia mwimbaji mmoja anasema, baraka zinamiminika juu yangu, baraka zinamiminika juu yangu. Anaimba na mimi anasema, naziona baraka zinamiminika juu yangu. Sio kwamba anazo, hapana, naupenda huo wimbo sana, naupenda sana. Kwa sababu anaziona baraka kwa mbali. Leo hana nguo, leo anajiona sina hata kiatu, anaangalia leo anasema sina nyumba, anaangalia leo anasema sina hiki, lakini anasema sitashusha macho yangu kutazama hapa, nitaangalia nyumba ninayoiona kwa mbali.
Wakati mwingine sisi ni wafanyakazi, mke wangu na mimi ni wafanyakazi, lakini wakati mwingine tunaangaliana usoni, mama, ndio tunakula nini? Je, itakuwaje mwezi huu? Haya, wakati mwingine mnaweza mkagongana kabisa. Sasa hela kuoe wapi hela bwana, sasa ingekuwaje bwana, sasa ndio nini hela baba, unaona sasa hata sokoni haiwezekani, sasa ndio nini tunafanyaje hapa? Lakini inafika hatua ya kumwambia baba, wewe sio mwenye hata moyo usikate tamaa, maana naiona starehe yangu inakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu tunasema utakapokuwa umetengwa au umejitenga namna hiyo, angalia picha kutoka kwa Mungu moyoni mwako. Oh, haleluya. Soma pamoja na mimi kitabu kile cha Habakuki 1:2. Tafadhali mama, sijui sasa au kuweka sasa kama nataka kusoma Habakuki jamani. 2 wa kwanza na wa pili.
Habakuki 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Haleluya. Haleluya. Anasema kitu cha ajabu. Kuna mambo mengi anasema, kwanza nitasimama katika zamu yangu. Maana yake ni nini, mwana wa Mungu? Hakuna atakayekuombea wewe ndoto yako itokee, ila ni wewe ndio utakayeomba Mungu akuonyeshe ndoto yako. Wewe katika zamu yako. Habakuki alikuwa na mambo ya ajabu sana. Habakuki macho yake yalikuwa anaona mambo mengi. Hebu nisikilize kidogo. Habakuki alikuwa ni mmoja kati ya manabii waliokuwa wanaona mambo mengi mno. Akiangalia anaona haki hamna, akiangalia huko anaona watu wanapigana, akiangalia huko anaona wafalme wanajimilikisha, akiangalia watu hawamchi Mungu, akiangalia huko anaanza kumwambia Mungu, ondoa haya, ondoa haya, ondoa haya Bwana. Analia, analia, anashangaa, anaendelea, analia, anashangaa, anaendelea, analia, anashangaa, anaendelea. Na Mungu, hii ni nini? Sababu ni nini ninaomba hapa yatokee? Sababu ni wewe unaomba chochote, omba kwenye ndoto yako. Bwana Yesu atusaidie. Hatuwezi kwenda popote, yaani kile nilichojua mimi sio alichojua mchungaji leo, sio alichojua mchungaji Kaewe, naye ana cha kwake, na mimi nitawajibika kama vile hapa urauri kote hakukuwepo mchungaji mwingine yoyote, kwa sababu nilichopewa mimi hajapewa mchungaji mwingine yoyote, na mimi alicho nacho mimi sina.
Amen.
Ndio maana hatuhitaji kugombana. Amen.
Amen.
Hatuhitaji kugombana kwa alicho nacho sio nilicho nacho mimi. Mimi nikiitwa kuwajibika nitaambiwa na Mungu, nilikupa urauri, na yule naye ataambiwa nilikupa urauri, na yule naye ataambiwa nilikupa urauri. Hakuna shida. Alipewa urauri kwenye eneo gani? Haleluya.
Amen.
Alipewa urauri kwenye nini? Ulipewa urauri kufanya nini? Nilipewa kufanya vyote? Hapana. Ulipewa jambo moja tu, kuhakikisha ufalme unaanguka alafu ufalme wa Mungu unasimama kwa namna ulivyoitiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwingine amepewa kuwafanya watu watakatifu tu, ndio kazi yake, watu wa urauri wote. Kwa kazi yake ni kuomba utakatifu mchana na usiku. Baba watakatifu watu wako, Baba takasa watu wako. Wala sina shaka na yeye amepewa hicho.
Amina.
Haleluya. Lakini anasema hivi, alipogundua akaamua kumwambia Mungu. Mungu akaona huyu mtoto analalamika mchana na usiku, ni kwa sababu gani analalamika? Sababu hana mwelekeo. Akamwambia, tazama picha hii, alafu niandike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habakuki akaona picha, alipoona ile picha ile Habakuki 2 yote inatoa maelezo, unashangaa. Tunapoanza Habakuki 3, Habakuki abadilisha maombi.
Tena habari nyingine. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani God is so technical. Anaanza kumwambia baba katikati ya miaka, oh, kukua kazi yako. Haleluya. Amebadilisha maombi, hawaamini tena Mungu. Ondoa watu wanaoelewa, ondoa watu wanaoiba, ondoa watu wanaofanya uchawi, ondoa waganga, ondoa watu ndani. Hapana, amepewa specific kwa ajili yake. Yeye afanye kazi moja tu, kuomba uamsho mpya sana. Wewe ukiona wanalewa, achana nao. Ukiona wanaiba, achana nao. Ukiona wanapigana, achana nao. Ukiona haki imepotoka, achana nayo. Wewe omba chanzo. Chanzo ni nini? Omba uamsho. Uamsho ukisha kuja, haya utayaona tena, maana kule kile kiini cha uovu kitakuwa kimekatika, kwa hiyo huku kwingine kutapotea automatic. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini yeye alikuwa anafikiri kila anachokiona ni cha kwake. Hapana, mwana wa Mungu. Mungu akasema, kaa, angalia, uone picha itaanza kuumbika ndani yako. Amen. Inachukua miaka mingi, miezi mingi, siku moja. Kwa Mungu inaweza ikatokea siku moja. Nikutana na mtumishi mmoja, nilikuwa kipindi hicho nahangaika sana na mimi, lakini yule mtumishi nikamuuliza, wewe ulipataje ndoto yako? Akaniambia siku moja nilikuwa nimekaa na mtumishi mmoja ambaye alikuwa ndio ananichunga wakati huo, ni mtu mkubwa sana hapa Tanzania kwa mambo ya Injili. Akasema yule mtu akawaelezea ndoto yake vile ilivyo wazi. Halafu siku nyingine akaja kututembelea, baada ya nyakati hizo katapila la dunia tulikuwa tunaliita Morris Cerullo, akaja kututembelea alipobiri, akaeleza ndoto Mungu aliyompa. Anasema usiku wa saa 8 nilipokuwa nimelala, nimetafakari sana juu ya nini Mungu umeniweka duniani na mimi. Yaani mimi naishi tu bila mwelekeo wote Mungu. Ni mimi Mungu, mimi nipo tu. Anasema nilikuwa natafakari hivyo usiku wa saa 8 nikapata nguvu, nikasema acha niende. Akanyanyuka kwa sababu pale alikuwa amepanga watu wamesikia akiomba, akaenda chooni, akakaa kule kwa dakika kama 2, akamwambia Baba, kama ulivyomuonyesha yule mtumishi na kama ulivyomuonyesha yule mtumishi, yeye akajua kusudi lake, nionyeshe na mimi, nijulishe na mimi. Anasema nikalia mpaka kamati. Ghafla nikachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, nikaonyeshwa mwisho wa maisha yangu. Akapewa kusudi la kuishi kwake. Sasa anasema tangu hapo sikukata tamaa tena.
Amen.
Nilikuwa nikiangalia naona sina viatu. Alafu nakumbuka Bwana ameniita nikahubiri Ulaya. Najua sitaenda Ulaya bila viatu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Bwana ameniita niende nikahubiri Nigeria, nina hakika atanipa na suti ya kuvaa nikiwa ninahubiri Nigeria.
Amen.
Kwa hiyo nikiwa leo sina suti, sikati tamaa.
Amen.
Haleluya. Kama ameniita kuitikisa robo nzima, nina hakika anajua nahitaji kuwa na pesa ili niitikise ili robo nzima. Kwa hiyo sihitaji kuwa nataka nikiwa leo sina pesa, nina hakika itakuja kwa namna Mungu anavyojua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitakata tamaa, sitatoka kwa sababu nimeona Bwana ameniita yeye, na kama ameniita kwenda mahali fulani, nina hakika ataleta pesa.
Amen.
Haleluya. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Unanielewa?
Amen.
Kama Bwana amekupa watoto, ameandaa pesa kwa ajili ya watoto.
Yeah.
Unahitaji kuwa na mashaka, unahitaji tu kumwambia Baba, huyu anaitwa fulani, naye ni mtoto wako, na huyu anaitwa fulani, naye ni mtoto wako. Kwa hiyo sihitaji kunung'unika kwa kuwa umenipa watoto wengi, siwezi kuwaita. Hapana, ninajua ni leo tu na unanifundisha tu, lakini niko sasa tayari, naomba uende na mimi, ninataka niifikie ndoto iliyo ndani ya watoto hao na ndoto iliyo ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na malengo kabisa, mtoto wako atamaliza chuo kikuu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Angalia mbele kama alivyoambiwa Yeremia, alivyoambiwa Amosi nabii, alivyoambiwa Yeremia nabii, alivyoambiwa Baruki nabii, alivyoambiwa Ezekiel nabii, akaambiwa unaona nini?
Nakuuliza tena, mwana wa Mungu, unaona nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye uchumi wako? Unaona nini kwenye ndoa yako? Unaona nini kwenye ujana ulionao? Unapopiga hisabati ya miaka 50 ijayo, unaona nini? Unapopiga hisabati ya miaka 20, 30 ya watoto wako, unaona nini? Unapopiga hisabati ya miaka kadhaa ya watoto wako, ya umri wako, ya maisha yako, ya huduma yako, ya wito wako, ya uhai wako, unaona nini? Unaona nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unanielewa? Lazima uwe na mkakati. Jambo la mwisho, utakatifu. Utakatifu ni msingi wa kupokea mengi kutoka kwa Bwana. Acha nikwambie neno hili, kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, anaposema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu kwa Bwana. Ukishaitoa miili yenu kuwa dhabihu takatifu, ikawa hii ni takatifu kwa Bwana, mapenzi ya Mungu yatakuja kwetu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Mapenzi ya Mungu yatakuja kwetu. Lakini kama tutaifanya miili yetu kuwa dhahabu safi isiyogusika, mapenzi ya Mungu hayatakuja kamwe kwetu. Mwana wa Mungu, sina jinsi ya kusema. Nimeshafundisha sana kwa habari ya asili ya dhambi, na ninatamani mno kama ungeweza kuwa na mabadiliko makubwa, lakini siwezi pia kukulazimisha, ila ninaweza kusema neno moja tu. Ukitaka Mungu akutumie kama tunavyotamani kuona Mungu akikutumia, unataka kuona Mungu aende na wewe, tamani kuhakikisha utakatifu wako una nguvu katika maisha yako. Watoto wa Mungu, watu wengi wamepoteza ndoto, watu wengi wamekosa ndoto, watu wengi wameshindwa kwenda na ndoto kwa sababu ya utakatifu. Mabinti, haleluya! Mabinti mpo? Mabinti wapo? Haleluya, haleluya! Tusipoteze nafasi aliyotukusudia Mungu. Niongea siku moja na watoto wangu pale shuleni, nikasema hivi, kama Obama angalijua kwamba yeye ni rais wa dunia tangu alipozaliwa, angalijifunzaje? Je, alikuwa na heri kiasi gani mpaka ambaye kuzaliwa kwake tu ilikuwa ni shangwe na vigelegele, kwa sababu amezaliwa mtoto wa ahadi, anakuwa akijijua mimi ni mtoto wa ahadi. Wala sijaona mahali sasa ambapo Biblia inasema alimtenda Mungu dhambi. Si kama umenielewa mwana wa Mungu. Ibrahimu alikosea, lakini Isaka alifanya vitu vichache. Lakini tena niseme hivi, kama unajua unakoelekea, mapito unayopita hayatakufanya umtende Mungu dhambi hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Nanielewa? Moyo wangu unaniambia kuna mapito watu wanayapitia, na hayo yanawasababisha mkose Mungu bila kujua ni daraja la kuelekea kwenye mti wa ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamtaki kuogopa. Hebu kubali kupita hapo vizuri. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya, hakutenda dhambi wala kumwachia Mungu kwa ubaya. Unaweza kuona. Fikiri wewe unapoita mtu amekutapeli tu na kasirika, mtu amekutendea hiana tu siku moja. Hebu fikiri kwa mfano ungekuwa tajiri kama mmoja wa matajiri yako, alafu ghafla Ukafanywa hakuna kitu, ukamwona adui yako atakufanyaje. Lakini katika hayo kumbe Mungu anakupima, anakuandalia mara nne, mara 12 ya kile ulivyokuwa. Usilipe kisasi kwa yale unayopitia. Yawezekana katika hayo yuko Mungu ndani yake. Unanielewa? Unanielewa? Usimlipize mume wala mkeo, ndugu yako wala jirani yako kisasi kwa anavyokutendea. Biblia inasema ombea adui. Yawezekana katika hayo unayoyaona Mungu amejificha ndani yake ili ukiisha kupita hapo aweze kukuinua. Ukiisha kufaulu hapo akuinua kupeleke ngazi ya pili. Ona mbele zaidi, ona zaidi ya hicho kinachoonekana mbele yako, ona zaidi ya hicho unavyoona watu wakisema, watu wakifanya. Watu wanaweza kainuka kinyume chako. Ona zaidi ya wanavyoona, ona zaidi ya wanavyofikiri. Na nataka nikwambie, mtu mmoja alisema Mungu alimwambia jenga kanisa la watu 10,000. Akasema Mungu, mimi siwezi hata kuwaongoza watu 10,000 siwezi. Mungu akamwambia mimi nasema jenga. Akaanza, alianza kutafuta pesa. Alipoleta tangazo kanisani, mchungaji, mzee wake wa kanisa akamwambia, wewe ni kijana mdogo sana, najua mchungaji, hujui nini maana ya uchumi. Wewe hapo ulipo watu wako fika wanataka yako wanakula, ndio maana wanasema tuchache tulete. Hali ya uchumi ni mbaya, usilete tu kimaono kutoka huko tu, mradi unafikiria fikiria, unawaza namna ya kuchukua pesa za watu. Usifanye hivyo mchungaji. Mchungaji akalia, akawaza, Mungu, nimekosea. Mungu akamwambia hivi, ona zaidi ya huyu anavyoona. Haleluya.
Amen.
Ona zaidi ya adui yako anavyoona, utapita salama.
Amen.
Utakatifu wako utahifadhika salama, na Mungu atakuonesha njia. Mungu atakuonesha unapotakiwa kwenda, utashinda na utafika kwa ushindi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la mwisho linaloambiwa Habakuki, ukiisha anza kuona ile ndoto iandike. Ukiisha anza kuiona ile ndoto iandike, kwa kuwa inafanya haraka na itatokea.
Amen.
Ninayo ndoto na ninaona, na mimi nataka nikuhakikishie mwana wa Mungu, hautakufa mpaka ndoto imetimia.
Amen.
Lakini kama unahisi chochote, ukiona umeungua, utaanza kuleta mikono juu, Mungu nichukue tu nife. Acha upumbavu. Leo amekuudhi, hujui juu ya ndoto yako, amekuudhi kidogo, mimi na wewe tuachane, acha ujinga. Kama nimetokea tu kidogo, mimi basi na hata hii biashara sifanyi tena. Umeajiriwa mahali, jambo limetokea, mimi na hii hata hii kazi. Ona zaidi, ukienda zaidi yakitokea utavumilia. Amen.
Amen.
Ndoa ikisumbua, ukijua mwisho wa ndoa hautakuwa na mashaka. Hata umechelewa kuoa au kuolewa, hautaona shida, kwa sababu najua ninayo hakika, ninayo ndoto. Dada mmoja alinijia akaniambia, mtumishi, nimekuwa nikiota ndoto ninavaa tena naolewa, lakini huu ni mwaka wa tano tangu nimeanza kuota ndoto haitokei.
Nikamwambia hiyo inafanya haraka, itakuja, isubiri. Inakuja, usiogope. Anasema hata sasa nimefika hatua nimeshindwa kujua. Wamekuja wengi. Amekuja huyu, nikamkubalia, akaniacha njiani. Nikamwambia subiri. Kwa sababu kadri unavyojiingiza kushoto na kulia, mwisho wa siku utapoteza vita. Subiri. Ile ndoto uliyoiona itatimia na mtu yule yule atatimia. Leo ana mtoto, anaolewa na anafurahi ndoa.
Amina.
Kwa maana subiri. Tunasema ile ndoto japo kawia, subiri na itakuja na lazima itatokea. Ndio maana tunasema mwota ndoto hafi. Wanaweza na kuchukua kama alivyomchukua Yusufu, lakini nakuhakikishia kabla hawajakuua watasema hebu tumwache tu. Ndugu yangu anasema walimwambia tukulegeze, mlegeze huyo, mlegeze huyo. Pia mwacheni kwanza, anakuombea huyo. Akawacha. Nikwambie, mauti ya rohoni haikumpata Daudi akiwa kwenye uwanja wa vita, ilimpata akiwa amepumzika. Pambana. Haleluya.
Amen.
Sijui kama nimeongea na mtu. Naomba usimame. Holy glory Jesus. Lord, I worship you. Lord, I love you. Thank you. Mwana wa Mungu, Mungu aliyekuokoa hajakuokoa uwe wa mateso, hajakuokoa uwe wa taabu wala wa uchungu. Amekuokoa kwa sababu maalum. Ninatamani leo kwa dakika sekunde chache sana, mwambie Mungu, katika uzee wangu, katika utoto wangu, katika ujana wangu, nionyeshe, nijulishe. Daudi alimwambia Mungu, nijulishe uliyoyaweka ndani ya moyo wangu. Kwenye ile Zaburi ya 119:18 anasema, nifungue macho yangu nipate kuyaona maajabu. Yako maajabu ya Mungu ndani yako. Mungu alikuumba ukiwa umekamilika. Haleluya. Wewe ni Alfa Omega,
No.
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wewe ni Alfa.
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Ulifika wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wanajua wanaenda Kanaani, lakini njiani wakakutana na wafalme, njiani wakakutana na wafalme, njiani wakakutana na mito, wakakutana na Jordan, njiani wakafuatiwa na jeshi la Farao, njiani wakakutana na bahari ya Shamu, njiani wakakutana na jangwa, njiani wakakutana na nyoka wakali, tena wenye sumu kali. Kila baada ya kukutana kiu, wakiwa hawana kiu wanasema wape maji. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu aliyewaita, aliyewaunganisha kutoka Misri, alitoa maji katika mwamba, alipasua bahari ya Shamu wakati wamefika baharini kabisa, alipasua mto Jordan wakati wamefika pale mtoni kabisa. Mungu Katika giza nene, unapoanza kupita kwenye hilo giza, utashangaa giza limeondoka, imefanyika nuru tena. Kubali kupita unapohitajika kupita, kubali kumruhusu Mungu akuruhusu upite hapo, na utaanza kuona ndoto yako ikianza kuelekea. Ukikubali namna hiyo, Mungu atafanya njia. Maana katikati ya jangwa Mungu ataleta maji, katikati ya jangwa Mungu ataleta ndege wale wakawa nyama ya chakula chao. Katikati ya jangwa kuweza kupika, hawaweza kupika miaka yote, lakini siku hizo zote Mungu alileta chakula kilichopikwa na malaika mbinguni. Mungu alifanya uwezekano wa mambo yalionekana hayawezekani. Nataka niwakumbushie leo, Mungu uliye naye hajakuacha, Mungu uliye naye hajakupungukia, Mungu uliyeanza naye atamaliza na wewe. Biblia inasema yeye aliyeanzisha ataikamilisha, yeye aliyeanzisha ndoto ndani yako, yeye atakayeweka ndoto ndani yako ataisimamisha hakika. Lakini achilia moyoni mwako wale wote waliokuudhi, wote waliokuumiza moyo, wote waliokuchukiza, wote waliokuumiza moyo, mwambie Bwana, leo ninawasamehe. Ninataka Mungu uanze kunionyesha ndoto yangu, nataka Mungu uanze kusema na mimi, nataka Mungu uanze kunena na mimi. Hebu paza sauti yako sasa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, maana yeye ana kiu, wewe usipokuwa na kiu, mimi sijui. Maana yeye ndiye Mungu mwenye kiu, anatamani kwenda. Kama unaweza kunena na Bwana, mwambie Mungu maneno machache, mwambie Bwana, ninawasamehe wale walioniudhi, walionitendea mabaya. Ninataka kuanzia saa hii Yesu uanze kunijulisha ndoto yangu, maana ninataka kuona mwisho wangu. Orikanda rabasaka rikorekanda rabasaya rabore marasanda rabasiki. Baba, ni giza la namna gani? Ni mwelekeo mbovu namna gani? Kama nisipojua mwisho wa ndoa hii, kama nisipojua mwisho wa huduma hii, kama nisipojua mwisho wa wito wangu, kama nisipojua mwisho wa watoto wangu, kama nisipojua mwisho wa mapito ninayopitia, Mungu nitaendaje? Bwana, nakusihi katika neema yako Bwana, make it clear to me now. Make it clear again, Baba. Ikoleta lasakatabasu. Ikoleta basakatabasu. Lord, I have nothing. Sina maana yoyote kama siwezi kujua ninakotaka kwenda. Sina maana yoyote nisipojua. Lakini kama Mungu ukinijulisha ninakotakiwa kwenda, tazama mimi ni mtu wa maana, tazama mimi ni mtu wa thamani, tazama mimi sitachoka, nitapaa kama tai. Wakati wa ari nitaona sawa, wakati wa mvua, wakati wa kutindikiwa nitakuona wewe Bwana. Sitachoka kuomba, sitachoka kulia, sitachoka kuomba ushirika na wewe. Sitasema nimechoka, sitasema siwezi, nitasema nitaenda. Bwana ninakusihi, Bwana ninakusihi, make it clear to me. Rakanda ya Masaya. Oh Jesus, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu ninakusihi, Mwana wa Mungu ninakusihi, Mwana wa Mungu ninakusihi. Oh Jesus. Londarabasiku ya ndarabasi. Mwana wa Mungu ninakusihi, Mwana wa Mungu ninakusihi leo, ninakusihi leo, ninakusihi leo, nakusihi leo, isipite, isipite leo Bwana. Oh Bwana, nijue mimi ni nani, maana sina sababu ya kuwepo duniani kama sijui nisichokitakiwa kufanya. Mimi ni nani katika dunia hii ya leo? Bwana, nimekuja kwa ajili ya kupoteza wakati hapa, lakini Bwana haukupoteza muda kuniumba. Wewe kanda ya Masaya ikolenda kasaka ya mapito ya Masaya. Je Bwana, je Bwana, je Bwana, imekuwa hivi ili niweze katika dunia? Je Bwana, itakuwa hivi katika dunia kwa ujinga sana? Bwana, wale wana wa Israeli wapumbavu wakalia mbele zako na kumnung'unikia Musa wakisema, Musa, umetutoa kule ili sisi tuje kufia jangwani.
Kulikuwa na masufuria ya nyama,